Vipi, hii ni KiL TV Online, karibu tena katika session ya tafakuri. Leo nataka kushare na wewe tafakuri yenye anwani kwa nini baadhi ya watu lazima waondoke katika maisha yako, ambayo imetayarishwa na Mr. Joel na kuletwa kwako nami Mwalimu Ramadhani. Wakati fulani nimewahi kujiuliza kwa nini baadhi ya watu ninaokutana nao katika mazingira fulani, ukipita muda fulani tunapotezana jumla jumla, na katika kuperuzi kwangu nimefanikiwa kujifunza kitu ambacho kimenisukuma leo niweze kushare na wewe tafakuri ya leo. Nimekuja kugundua kwamba sio kila mtu anayekuja katika maisha yako basi lazima awe nawe muda wote. Kuna watu ambao kwa namna moja au nyingine wataondoka katika maisha yako, na wakati mwingine sio kwa sababu umewafanyia kitu kibaya au kwa sababu kuna jambo baya limetokea kati yako na huyo mtu mwingine. Hapana, wakati mwingine kuna sababu zinaweza kuwafanya watu waondoke katika maisha yako, na hapo nikaona ni muhimu sana kujua kwa nini watu wameondoka katika maisha yako. Nilichojifunza ni kwamba kuna sababu mbalimbali ambazo zinaweza kusababisha watu waondoke katika maisha yako, na ni muhimu sana kuzijua ili uweze kujua au kuelewa ni kwa nini watu wanaondoka katika maisha yako. Kitu cha msingi nikwambie ni kwamba unapojaribu kumlazimisha mtu akae na wewe zaidi ya ule muda ambao unatakiwa ukae naye, mwisho wa siku inaweza kugeuka kuwa tatizo. Leo nitashare na wewe sababu 5 zinazoweza kusababisha watu waondoke katika maisha yako, na ni muhimu kuzijua na kuzingatia ili hata mtu akiondoka katika maisha yako unakuwa unajua kabisa kwamba huyu kaondoka katika maisha yangu kwa sababu fulani. Sababu ya kwanza ambayo inaweza kusababisha mtu aondoke katika maisha yako ni kukosekana kwa vile vitu vilivyokuwa vinaunganisha. Kuna watu ambao waliunganika na wewe kwa sababu za kimazingira. Inawezekana mlikuwa mnasoma shule au chuo kimoja, au mlikuwa mnafanya kazi katika taasisi yoyote ile au sehemu moja, au labda mlikuwa majirani na kadhalika. Almadam kwamba lazima kulikuwa na kitu kimoja ambacho kilikuwa kinaunganisha. Inawezekana labda mlikuwa mnapenda kuangalia series za Korea kwa pamoja, ikatokea mwenzako akapunguza interest nazo, labda kwa kuona zinapoteza muda au sababu nyingine. Almadam tu akakosa hamu ya kuendelea kukifanya kile kitu ambacho kilikuwa kinaunganisha. Inawezekana ulikuwa na mahusiano ya kirafiki na mwenzio wa jinsia tofauti na wewe, na urafiki wenu ukamshawishi atafute mbinu za kuwa karibu na wewe zaidi, tuseme kwa mahusiano ya karibu zaidi kati ya mtu na mtu wake, lakini lengo lako wewe lilikuwa muendelee kuwa na ushirikiano kama marafiki, lakini ndio tayari ameshatokea kukuweka moyoni. Hapo ule ukaribu wenu uliokuwa unaunganishwa na urafiki tayari unakuwa umeshaingia doa. Hiyo ni pamoja na sababu nyingine kama hizo, ambapo inaweza kupunguza muda wa kukutana, na hata mkikutana basi inapunguza story kati yenu. Kwa hiyo hapo inaweza hata kupunguza ukaribu kati yenu, na mwisho wa siku huyo mtu akapotea kabisa katika maisha yako. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa ni kwamba inawezekana kabisa kwamba mtu akaondoka katika maisha yako, lakini sio kwa sababu amekuchukia, lakini ni kwa sababu kile kitu kilichokuwa kinaunganisha hakipo tena. Jambo la pili ambalo linaweza kusababisha watu waondoke katika maisha yako ni kwa sababu ya kitu tunaita emotional fade up, au tuseme hali ya kuchoka kihisia. Kuna watu ambao wanakaa na mtu fulani lakini wanaumizwa kwa muda mrefu. Huyo mtu anaweza kuvumilia kwa muda fulani, lakini inaweza fikia kipindi akachoka kuvumilia hayo maumivu, na mwisho wa siku akaamua kuondoka katika hayo mahusiano. Mwingine anaweza akakuaga na mwingine inakuwa kimya kimya tu, ukishakuja kushtuka umebaki peke yako. Sasa hii inaweza kutokea katika mahusiano ya aina yoyote yale. Inaweza kuwa mahusiano ya kimapenzi au ya kirafiki, ambapo inaweza kuwa labda kila mkikutana lazima mpishane katika jambo fulani, na mwisho wa siku inafikia hatua mtu anachoka, kitu ambacho kinaweza kusababisha mtu aachane na mtu fulani. Sababu ya tatu inaweza kusababisha watu waondoke katika maisha yako ni kitu tunaita personal ego, au tuseme ile hali ya mtu kujiona yeye ni wa maana zaidi kuliko mtu mwingine, hali ya mtu kujisifu zaidi katika kila kitu, au pale ambapo mtu anajiona ni wa thamani zaidi katika mahusiano kuliko mwenzie. Unaweza kuwa katika mahusiano na mtu fulani ambapo mtu huyu anaona yupo sahihi katika kila jambo na akakutaka ufanye kile anachohitaji ufanye. Sasa ukiwa na mtu wa namna hii, maana yake haruhusu mawazo yako, fikra zako au maoni yako, na hata ikitokea anakuja kukuomba ushauri ni kwamba Unakuta tayari anakuwa na maamuzi yake. Ni muhimu kutambua kwamba kuna watu katika maisha yako watakuja kimkakati zaidi. Yaani anajua kabisa anamtaka huyu kwa sababu kuna kitu anakitafuta. Inawezekana mwingine akawa anahitaji pesa ulionayo, na changamoto ni kwamba mtu huyu sio rahisi akakwambia lengo lake. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kwako kuweza kutambua uhalisia wa ujio wake kwako. Kuna mwingine anaweza kujisogeza karibu yako kwa sababu ya fursa fulani ulionayo. Anajua akiambatana na wewe kuna kitu fulani atakipata. Akishakipata kile kitu utashangaa anabadilika, hapatikani tena, anaondoka, ukimtafuta hapatikani tena. Yote hiyo ni kwa sababu amepata alichokuwa anakitafuta kwako. Na tuseme tu kwamba lazima utambue na kukubaliana na hiyo hali kwamba unaweza kukutana na watu wa design hii ambao wakishapata kitu ambacho wanakitaka basi wanapotea jumla. Sababu ya tano na ya mwisho ambayo ni muhimu sana kuifahamu kwa nini watu wanaondoka katika maisha yako ni pale wanapokosa walichokifikiria kwamba wanaweza kukipata kutoka kwako. Yaani matarajio yao yanapokuwa yanatofautiana na uhalisia wako. Sasa hii ni kwa sababu watu wanapokuangalia kwa nje kuna vitu wanavitarajia kutoka kwako. Vivyo hivyo kwamba kabla hawajaja katika maisha yako kuna vitu ambavyo hawavijui kuhusu wewe. Kwa hiyo wanapokuwa wanatafuta urafiki na wewe kuna matarajio wanakuwa nayo. Au tuseme kuna picha wanajenga kwamba nikiwa na huyu mtu kuna vitu fulani nitavipata. Yaani anakuwa kama amejitengenezea listi fulani ya vitu ambavyo anajua atavipata kutoka kwako. Lakini hatari ni kwamba anapokosa yale aliyotarajia hawezi tena kuendelea kukaa karibu na wewe. Ndio wakati mwingine utakuta mtu ataanza kutengeneza visa na sababu na mwisho wa siku ataamua kuondoka. Wewe unafikiri nini kuhusu tafakuri ya leo? Tuachie komenti yako chini ya video hii au unaweza kutuandikia kupitia email yetu ya bongodarasahuru@gmail.com. Pia unaweza kutembelea tovuti yetu ya www.bongodarasahuru.tk. Katika session ya tafakuri ya leo ni hayo, hadi wakati mwingine, na nikutakie utazamaji mwema wa video zetu zitakazofuatia.